Mpenzi mtazamaji wa Kipili Extra, leo tumepata nafasi ya kukutana na mbunge wetu mteule kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Mr. Bitegeko, ambapo leo ilikuwa ni uzinduzi wa kampeni katika kata ya Kamachumu. Ni mengi tumeyasikia kufurahisha, ambaye anatutia moyo na kuamini kwamba tumepata mtu sahihi ambaye ataenda kututumikia vyema wana Kamachumu, lakini pia wana Muleba Kaskazini kwa ujumla. Mheshimiwa, shikamoo.
Marhaba.
Unaje katika uzinduzi huu wa kampeni katika kata yetu ya Kamachumu, kwako umekaje?
Labda kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba uzinduzi ulikuwa ni mkubwa uliofana, wananchi wamechangamka na wanaona kabisa kama wanahamu kabisa ifike Oktoba 29 wapige kura nyingi za kishindo kwa Chama cha Mapinduzi, kwa mgombea wa rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge Bitegeko na diwani Chonde kwa hii wakati ya Kamachumu.
Aha, Mheshimiwa, tumefurahi sana kwa yale ambayo umeweza kutudokezea hususa kuhusu bima ya afya baada ya siku 100 katika Chama cha Mapinduzi baada ya kutiki. Hasa mheshimiwa, wewe kama wewe katika kata yetu Kamachumu unavyoona, lakini pia kupitia Muleba Kaskazini kiujumla, ni kitu gani cha kitofauti nje ya ilani unaweza kukifanya wewe kama mbunge?
Kwanza cha msingi ni kwamba kwanza lazima nijikite kwenye ilani kwa kutoa vipaumbele katika maeneo yale ya msingi ambayo chama kimeainisha katika ilani yake ya Chama cha Mapinduzi kwa 25/30, lakini pia pale ambapo mambo yatakuwa nje ya ilani, yani sio ambayo pengine ya msingi la maendeleo ya wananchi yako nje ya ilani, ninachopambana ni kuona kwamba nakifanyia kazi, kuona kama kinatekelezwa, ikiwemo kuomba zaidi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi itekeleze zaidi ambayo yale yameahidi. Lakini kimsingi ni kwamba ambacho nitakipigania zaidi ni kuona kwamba nasimamia kuona kwamba zile stahili za wananchi za kimaendeleo zinatekelezwa. Zile stahili za wananchi kimaendeleo zinatekelezwa kwa mfano wa elimu, barabara, umeme, maji na huduma zote za msingi ambazo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeainisha. La msingi hapa ni kuona kwamba wananchi wanafaidika na matunda ya serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Asante mheshimiwa, bila kusahau nakumbuka katika kipindi ambapo mnajinadi pale katika uwanja wa Kalemela Kamachumu, kuna kitu uliweza kukiahidi ukasema kwamba baada ya kupata nafasi utaanzisha mfuko wa Bitegeko ambao utakuwa unawezesha vijana na wakina mama. Vipi hilo bado litaendelea au?
Hilo lipo na litaitekeleza kuona kwamba tunakuwa na mfuko ambao kimsingi mbali ya kwamba ya miradi ya maendeleo ya Chama cha Mapinduzi, mfuko wa jimbo, lakini kutakuwa na mfuko wa mbunge mwenyewe ambaye atajitahidi kwa kuona kwamba yale ambayo pengine yako ndani ya uwezo wake kusaidia jamii au wananchi wa Muleba Kaskazini anayafanya kwa kupitia mfuko huo, kwenye upande kusaidia jamii katika masuala ya kielimu, kiafya, lakini pia pale mfuko pia utakuwa ni fursa zaidi kuwasaidia ajira wananchi wa Muleba Kaskazini. Wako vijana ambao pengine wamemaliza shule na nini, lakini kuwasaidia kuunganisha na sehemu ambao au taasisi ambazo zinatoa ajira, kwamba kutakuwa na maafisa ambao ndani ya mfuko huo watakuwa na kazi hiyo kwa kushirikiana na ofisi ya mbunge kuona kwamba wanawasaidia kuunganisha na taasisi ambazo zinatoa ajira, kuwasaidia kuomba nafasi mbalimbali za kazi.
Asante mheshimiwa, kwa neno la kumalizia, tunaona vijana bodaboda wanapewa pikipiki, lakini tukiona wanarejesha kiasi kikubwa zaidi. Vipi kuhusu hilo kuwatetea vijana bodaboda waweze kupata bodaboda kwa mikopo nafuu?
Hilo pia nitajaribu kulifuatilia na kulisimamia kwa kushirikiana na halmashauri kuona kwamba ile mikopo inatolewa kwa vikundi stahili, lakini hivi vikundi pia vinalipa kutokana na taratibu zilizowekwa za hiyo mikopo.
Asante sana, tulikuwa na mbunge wetu mtarajiwa kabisa ambaye hatuna hofu kwa sababu ya kazi ambayo tayari amekwisha ifanya nje ya kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea ubunge, Mr. Bitegeko. Tunashukuru sana na wewe tunasema endelea kuwatch Kipili Extra kuweza kujipatia habari nyingi sana kupitia channel yetu.
Asante sana. Kio Kipili sawa sawa.
Asante.
Kipili extra wewe.
Oye!